Ya kufanya kazi yake ni kuzurura, kutafuta zile nafsi zinazoyumbayumba, aone kana kwamba anaweza kuziyumbisha kabisa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu alipomuuliza hivyo, shetani akasema kwamba je, ni vyema kwamba wewe umemlinda mtumishi wako Ayubu, umemlinda na ulinzi wote, umembariki, umempa mali nyingi. Je, waweza tu kufanya jambo kukuza kwa hiyo mali yake, unyang'anye, uone kama hata kukeuka na kukutukana? Sambo semen. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, kuna mambo mengi yanaweza tendeka. Unaweza kosa kazi zaidi ya miaka miwili, unaweza kosa kazi miezi mitatu. Huo ni kana kwamba hata kukula kwako ni shida. Si kwamba Mungu aone, ni shetani ametafuta nafasi, anataka kuona, je, utamwabudu yeye ama Mungu? Sambo semen. Hivi ndivyo ilivyokuwa juu ya Ayubu. Lakini Job alisimama imara. Licha alifika mahali akalalamika kidogo, manake alikuwa ni mwanadamu. Sambo semen. Hata nasi tunafika katika situation, tunafika mahali tunaweza lalamika, lakini nataka nikufundishe siku ya leo, ukitaka kuona baraka katika maisha yako, baraka ambazo zitakuja kwa wakati unaofaa, vumilia katika njia za Bwana, usikeuke right wala left kwa sababu ya shetani kukuonyesha mambo ambayo unayoyapitia. Sambo sema, jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kwenda mbali, anza kuangalia shida ni kama kitu kidogo sana kwako. Kakitu? Kakitu? Wangapi naamini hii? Kakitu kidogo. Sema amen. Inasema namna gani? Job chapter 1 verse 8. Verse 8. Mstari wa 8.
John chapter 1 verse 8.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani.
Endelea.
Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani, bila shaka umemtambua mtumishi wangu Yobu. Duniani kote hamna mwingine aliye kama yeye. Yeye ni mtu mnyofu, mcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu. Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu, je, Yobu anamcha Mwenyezi Mungu bure? Je, si dhahiri kwamba wewe unamlinda pande zote pamoja na jamaa yake, kila kitu alicho nacho? Wewe umembariki na mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini sasa hebu nyosha tu mkono wako uinguze mali yake, kama utaona akikutukana waziwazi.
Bwana Yesu sana. Angalia, namwambia kwamba nyosha mkono wako uguse mali yake, uone kama hata kutukana wasiwasi. Hivi ndivyo shetani anatumia mbinu nyingi kukamata maisha wa Kristo. Sambo semen. Mtu anachukulia advantage. Nilikuwa na sister mwingine siku nyingine, alienda mahali kwa sababu kanisa walikuwa na malisha, wanakanjwa, wanapewa 500 500. Umeenda kanisani, kanisa ni mahali pa kupeleka, si pa kuchukua. Sambo semen. Kanisa ni mahali pa kupeleka. Kama ni wakati wa msaada, kama kanisa inafaa kutoa msaada. Lakini vile umekuja hivi, eti sisi tunatengeneza hapa chai, mkunywe na mkate, mwende nyumbani. Hautaabudu Mungu. Utakuwa unaabudu hiyo chai. I assure you, ile siku nakuja kanisani utakuwa unakuja kuabudu chai. Kwa sababu najua tu after kanisa najua sitaenda nyumbani njaa. Ikianza kukosa utapotea, utafute mahali penye sasa kuna peanwa soda after church. Hautaabudu Mungu. Kwanza ikiwezekana Mkristo kamili unataka kwenda mbali, siku ya Sunday usikunywe hata chai. Sambo sema. Wangapi wanakubaliana nami? Wangapi hawakunywa chai asubuhi? Inua mkono juu straight namna hivi kama hujakunywa chai kweli. Hapa kuna Waluhya wengi. Hebu nione wale hawajakunywa chai. So tumekunywa sisi zote. Most of my time mimi wanga sometimes sikunywi chai, lakini leo nimekunywa. Mara mingi mimi naondokanga sikunywi chai. Na si kwamba labda hakuna, iko, lakini naamua siku hiyo niko katika maombi. Sema amen.
Sema amen. So nimekuwa katika maombi kwa muda, so ikaamua lazima ninywe chai ndiposa nije kanisani. So wapendwa, ninataka kusema nini? Shetani atatumia vitu vya kukutisha, aone kunyang'anye mali, vitu umekuwa nazo, kazi umekuwa nayo, uchipata hata umeanza kupeleka vitu kwa hao watu wanapeananga pesa, ukipeleka kitu yako pate kwamba karibu kila kitu kinaisha kwa nyumba. Si kwamba Mungu hakupendi. Kaa katika maombi na utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio shetani alijua Ayubu ni mtu mwaminifu. Sema amen. Na ndio Mungu anamuuliza huyo mtu mwaminifu, na hakuna mwingine mtu mwema duniani kama yeye. Maana Mungu alitrust Ayubu kama kitu kingine. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana atusaidie tuvae roho ya uvumilivu. Maana tukiwa na roho ya uvumilivu, roho ya kuona shida kama kitu kidogo, hautaona kitu kwa nyumba yako na unainua vita katika nyumba yako. Sema amen. Because kuna mtu unaweza pata tu umepata message tu kwa simu ya mke wako, mtu amesema hai, na kwa sababu yeye anafanya kazi mke wako labda amesalamiwa na mwenzake, hata wewe hujui ni nani. Mwanaume unachukua simu na ikonganisha, hii simu ndio inafanya unabeba kichwa hapa. Vita vimeanza. So wewe unaaputu hiyo situation. Na ndio unaona kwamba sometimes kuna watu ambao Mungu hawezi akawabariki na baraka nyingi, kwa sababu yeye Mungu anajua kwanza akikupatia utaaputu hiyo hali. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu makofi mazuri. Safari, maisha ya mwanadamu nimekuambia kwamba ni nini? Ni nini? Na safari ina nini? Safari ina nini, mister?
Kuna majaribu. Kuna majaribu unafaa ung'ang'ane.
Sema amen. Hata Kianda ameimba mambo ya ndoa. Safari ya wawili, Ameimba aje? Kiande. Kuna wimbo ameimba. Safari ya wawili, Hakuna mtu anajua hiyo wimbo. Mahali anafikanga anaimba, ukimwona mama amenuna,
Mpaka maneno madogo. Atafurahi tu.
Safari ya wawili, something like that. Lakini wacha tuachie hapo. Sema amen. Katika kitabu cha 1 Peter chapter 2 verse 21, as we rewind up, alafu niweze kukaribisha watoto. 1 Peter chapter 1, chapter 2 from verse 21. Are you there? 1 Peter ni Petero wa kwanza.
First Peter chapter
2 verse 21. Sura 21.
Hayo ndiyo mlioitiwa.
Hayo ndiyo mlioitiwa.
Maana Kristo mwenyewe aliteseka. Aliteseka kwa ajili yenu. Akawaachieni mfano ili mfuate mwenendo wake. Yeye hakutenda dhambi, wala neno la udanganyifu alikusikika mdomoni mwake.
Bwana Yesu sana. Yeye mwenyewe aliteseka akatuachia hayo tufuate mfano wake. Sema amen. Na hakutenda dhambi. That is why hapa duniani tutakutana na mambo mengi mazito sana. Jina la Bwana libarikiwe. Utatukanwa, rafiki yako yule uliyempenda, ule uliyemtrust kabisa atakukeuka. Sema amen. Atakukalia kikao. Lakini hayo yote Yesu anasema kwamba aliyapitia na aliacha iwe mfano. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. So katika safari ya maisha ya mwanadamu ina mambo mengi Ina mateso barabarani. Sema amen. Ina majaribu ya kila aina. Ndiposa uweze kufika, lazima upigane vita. Haleluya. Lazima ushinde mambo haya yote. Hata katika ndoa yako. Ndiposa mkuwe watu mumezoeka katika ndoa, mna miaka zaidi ya 90, lazima mtapitia mambo mengi. Si kwamba unakuwa na watoto watatu unasema kwamba nimefika. Kuna watu hata wasichana wake wanaolewa lakini baadaye anarudishwa kwao. Sambo semen. So katika safari kuna kupambana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mambo haya yanakuja ili yaweze kuimarisha maisha yako, ili yaweze kukufundisha. Sambo semen. Kuna mambo sahi unaomba Mungu aweze kukupatia. Kuna mambo hawezi akakupatia sahi, maana najua hayajakuwa tayari kwa ajili yako. Akiyaleta sahi yatakuletea matatizo. Sambo semen. Jina la Bwana libarikiwe. Huo nilikuwa napeana siku nyingine story ya Yusufu. Yusufu ndiposa afikie kufika kuwa prime minister, alipitia challenge nyingi. Ya kwanza alichukiwa na ndugu zake. Ya pili akachukiwa na baba yake na mama yake. Kwa nini? Kwa sababu mama yake alipoonyeshwa maono, pia mama yake akamuuliza, inamaanisha wewe unasema kwamba tutakuja kukuinamia wewe? Bwana Yesu sana. Na mtu ambaye amebeba kitu kizuri lazima awe na vita katika maisha. Hata ministry ambayo imebeba huduma ambayo itakuja kupenya, huduma ambayo inakwenda mbele ama inakwenda mbali, lazima iwe na struggle. Somebody say amen. Haitakuwa rahisi. I get something. Hakuna mti ambaye hauna matunda. Wewe siona watu wanarusha mawe kule ati wakule matunda hapo. Mti ambaye uko na matunda ndio utarushiwa mawe. Lazima watu wanataka kukula kutoka kwa huo mti. Naye shetani anarusha mawe kwako ili aone utakeuka, kwa sababu anarusha juu ya ile tunda liko ndani yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Lakini mimi ninajua kama mtoto wa Mungu unakwenda mbali na utafanikiwa. Hizi vita utapambana nazo, lazima utashinda. Geukia mtu mwambie tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Wangapi wanabarikiwa asubuhi ya leo? Wangapi wanabarikiwa jameni? Kwa Yesu makofi mazuri. Yusufu alivumilia, manake alikuwa katika maandalio. Mimi ninaamini kwamba Mungu anakuandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakuandaa. Ile tatizo unaloliona usione kana kwamba litakushinda, utalishinda. Somebody say amen. Mwaka jana umekosa kazi, lakini this is a new year. Mwaka huu safari umeanza, mambo yatakuja hata kushinda, maana Bwana atafungua mlango wa wewe kupitia ili uweze kufikia kwa baraka zako. Mpe Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ikifika wakati wako, hakuna mtu anaweza simama kukupinga. Haleluya. Watainua vita lakini hawatakushinda. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya kwamba watajipanga lakini si kwa shauri langu. Lakini baada kumalisha Bwana atapambana na wao. Mpe Yesu makofi mazuri. Somebody say amen. Nikimaliza Hesabu ndio Numbers chapter 27 verse 7, unaona kwamba safari ya Waisraeli wakielekea katika nchi ya Kanani walipitia maisha mazito sana. Hata wakifika mji mmoja wa Moab, mfalme huyo akashikwa na wivu. Akaona watu hawa, nimesikia habari zao kwamba bahari ya Shamu imefungua mlango wakapita. Na akasikia vile watu hao walikuwa wakutisha. Aliinuka kutafuta Balaki mwana wa Beori ili awalaani Waisraeli wasiweze kufaulu, awaroke. Na ndio hata wengine wanakuroka maisha yako, maana umebeba destiny kubwa. Safari yako ya maisha wanachunguza mahali unakoelekea, unaelekea mahali pazuri. Somebody say amen.
Wanabadilisha maisha yako, wanakuwekea maisha tofauti. You find umesoma lakini kazi hakuna. You find wewe ni mtu ambaye ungelikuwa mbali lakini maisha unayoishi ni vice versa. Sema amen. Hivi ndivyo ilivyokuwa chini ya Waisraeli. Lakini Balaki hakuwezana Waisraeli kwa sababu Mungu alikuwa ashabariki Waisraeli. Sema amen. Unaposoma hapo inasema kwamba na wakuu wa Midiani wakachukua uchira wa mkanga wakaenda hadi kwenye kwa Balaki ili Balaki aweze kuwalaani Waisraeli. Chapter nimesema chapter 27. Sio hiyo, sio hiyo. Nimesema 27 ni kweli? Sijasema 27. For every success there is a struggle. Sema amen. 22:7. Sikusema hivyo?
Basi maofisa wa Moab na Midiani wakachukua ada ya mwaguzi.
Ada ya mwaguzi ni ile pesa watu wanachukuanga wakipeleka kwa mkanga.
Wakaondoka kwenda kwa Balaamu. Walipowasili walimpa Balaamu ujumbe wa Balaki. Balaki akawaambia, laleni huku usiku huu, nami nitawajulisheni atakayoniambia Mwenyezi Mungu.
Ache. Bwana Yesu sana.
Basi wazee hao wa Moabu wakakaa na Balaamu. Kisha Mungu alimjia Balaamu akamuuliza, ni nani hawa wanaokaa nawe? Balaamu akamjibu Mungu, Balaki mwana wa Sipori amenipelekea ujumbe kwamba kuna watu taifa fulani waliotoka Misri na wameenea kila mahali jijini.
Bwana Yesu achia hapo. Na wameenea kijijini kote. Yaani alijua kwamba watu hawa ni watu wa kutisha, sema amen. Ni watu wenye nguvu. Na niliona kwamba mpendwa, si kwamba shetani anakupikanga vita akijua kwamba hauna kitu. Anakupika hata kama kwa nyumba unakaa, nyumba inakaa hivi hivi hauna kitu, lakini kuna kitu umepepa. Maana kuna mtu unapata kwamba kuna miaka inafika ya wewe kuinuliwa. So shetani anaangalianga hiyo miaka. Unaona wakati alipokuwa anapika Yesu Kristo, alikuwa anaangalia that 3 years to come, Yesu atakuwa nini? Sambo semen. Unaona mtoto mdogo huyu unapoangalia anaposoma anafika mahali tu alikuanga number 1. Aidha anafika mtihani wa form 4 na anaanguka. Inakuwa kwamba waliangalia vile mtoto huyu anaenda kuperform, ataenda university. So wanaipa nyota yake ya masomo. Hivi ndivyo wanafanya wachawi. Sambo semen. Lakini kwa mtu ambaye anajua kwamba ninakwenda mbali, atapambana katika hali ya maombi. Kila wakati utakaa katika maombi useme kwamba ninajua kwamba safari ya maisha lazima nipigane vita. I should struggle through prayer. Hivi ndivyo Mungu atakupatia nguvu. Shida ikikuja hautaona shida, utaona Mungu katika shida. Na Mungu anatafuta watu katika nyumba hii watakaona Mungu katika tatizo lao. Hawatahesabu tatizo kama maisha yao, watahesabu Mungu yuko ndani ya hilo tatizo kwamba atalitatua. Mtu asema amen. Yesu makofi mazuri. Wangapi wanasema kuanzia leo tutainua imani zetu, imani yetu?